Na mazuri 0722 793 510. Mutembei.
Yes, bro.
Ah, ni aje?
Salama sana.
Safi sana.
Bei base.
Oh,
hata jana tulikuwa tulienda mpaka ile,
lakini ni mzuri so that kama ataongea unaweza uliza swali moja mbili.
Eh.
So,
Mko aje bwana?
Na huyu mwingine huyu.
Alafu hilo Romeo yote, unajua hiyo maikei wametoa nini hiyo chini. Hapa chini tunaona hapo hapo. Hii nini? Hii imeng'olewa hapo. Hata hii. Yaani ni hiyo mtindo yote.
Kanalia kama kananyonga.
Nakumbuka ile siku ikipigwa tulikuwa hapa. Hiyo bunduki kinalia.
Alitoa wapi hiyo?
Hii ni akili bana.
Unaona tungepata huyu mtu huyu mwenye anachoma huyo. Huyu tukipata ndio atapata
Sasa hiyo unaweka moja moja
Namaliza. Kidogo tu.
Tunaweza test hii tuone venye inafanya.
Na kutumia nini ya 13 bana. Unaona hii
Unatumia kariba gani?
Ya G3.
Nataka nachukuliwe.
Huyu mtu huyu ndio mbaya huyu.
Hiyo kitu.
Huyu ndio mbaya huyu.
Huyu ndio mbaya.
Kwa sababu huyu ndio watu wanapita na gari ana haki anakuwekelea.
Na ina lock aje.
Mpaka ipite huko. Zungusha hii nyuma hii.
Nini? Acha
Rudisha hivi.
Hey, hey, hey.
Kama wanadunga hapo.
Ah, anadunga risasi hapa. Fari mpinde.
Yes, imesuguliwa suguliwa, you can see this. Nimejaribu modify.
Okay.
It's almost like Yes.
This is a firing pin. Yes.
Ile manual hii ni homemade, yes. Naweka risasi, it operates like Mark 4. You just put and then moja moja unapiga.
Yeah.
Yes, sir.
Yeah. Yeah, this kind. Oh, yeah, improvisation. Yes, exactly. It can tell us. So this is a G3.
Yes, a G3. Modified.
And wamekata part for ease of rotation. Ukiwa umekata hii part.
Mr. Charles Mwangi, the RCIO. And of course the formations. We have the formations.
Good morning, sir. I'm Wilson Tanaka of CGSU, based in Transmara Sir.
Good morning, sir. Chief Inspector Edwin Musungu, House
The National Police Service. So,
Good morning, sir.
Good morning, sir. My name is Stephen Mojo, the DCC Transmara.
Mm-hmm.
Morning, sir. My name is Enrico Tela. In the current operation, we have RPU and ASTU. We have a total of number the current operation.
Which started when?
It started. It has been on since 20. The actual operation when the DIG gazetted the curfew was announced upon. Yes, sir. So allow me to call upon the DIG.
Penda tu kusisitiza ya kwamba bunduki zote zitaondolewa kutoka mikono ya wananchi kutoka Kilgoris constituency, Emurua Dikirr constituency, Narok, I mean, Kuria East na Kuria West. Tutahakikisha kwamba ile operation tutafanya kwa hapa itahakikisha kwamba bunduki zote ziko katika mikono ya watu binafsi ama wananchi zimeondolewa. Na ninasisitiza kwamba pia wale ambao wanaitwa rangers ambao wanatumia bunduki vibaya sasa wote watakuwa registered na county government wa cooperate National Police Service to make sure that rangers wote kwa Narok na kwa Kenya mzima wamesajiliwa vizuri kuhakikisha kwamba kazi yao inaweza kuonekana, ndio wale wanaotumia bunduki vibaya wanaweza kushughulikiwa, na wale nimesema wale wanafanya incitement, wanachochea wananchi wapigane kwa minajili ya ubinafsi wa kisiasa. Tumesema kwamba hiyo uchochezi lazima ukwishe. Na pia tunapoondoa bunduki, pia wale wanatumia mishale na mikuki wajue ya kwamba hiyo mishale na mikuki tutakujia pia, na tuhakikishe kwamba mtu yeyote atapatikana akibeba silaha katika sehemu hii atashughulikiwa kisheria. Kwa hivyo tutashughulikia kila mmoja bila ubaguzi wowote ule, kila mmoja bila kuangalia ni jamii gani. Kama wewe ni mhalifu, inabidi wewe utoe bunduki na utoke katika kazi ya ujangili na watu waingie katika maendeleo. Mambo ya security itakuwa tu ni ya polisi. Wale ambao wanafanya wanaharakati wa siasa, wale wanataka kuchaguliwa ama wale wanafanyia kampeni wengine, sasa watafute njia mbinu mbadala ya kufanya kampeni, sio kutumia uchochezi ya kuchochea jamii zetu waweze wakapigana.